Bana, katika hali ya kufurahisha watu wengi sana katika usiku wa jana wa tarehe 24 basi kuelekea tarehe 25, Harmonize pamoja na Kajala waliweza kukutana katika mashindano ya Samia Cup. Hasa watu wengi walikuwa wanaona namna gani ambavyo Harmonize na Kajala walivyokumbatiana, na japokuwa Harmonize ndo alilazimishwa na Juma Lokole, lakini kumbato hilo lilikuwa linaonyesha kwamba kwa namna gani ambavyo Harmonize na Kajala wanapendana, kwa sababu kujaribu kuangalia Harmonize na Kajala wote walikuwa na tabasamu ambalo linaashiria jambo zuri kwenye mioyo yao. Lakini baada ya tukio hilo, mtoto wake ambaye anaitwa Paula ni mtoto ambaye katika macho yake kulikuwa kunaonekana kwamba macho yalikuwa kama vile yamechukizwa na kitendo kile. Paula alikuwa amekataa kabisa Harmonize asimkumbatie mama yake, lakini macho yake ndiyo yalikuwa yanadhihirisha jambo lile, na hata mama yake binafsi aliweza kujistukia katika jambo lile na akaamua basi kumsogelea mwanae, kwa sababu ni jambo ambalo inaonekana kabisa kwamba Paula hapendezwi, lakini mama yake binafsi inaonekana kabisa kwamba ni mtu ambaye bado ana mapenzi na Harmonize. Hata kwa macho yako unaweza ukajionea, ila siri anaijua anayegugumia matukio haya. Lakini aliyefanya hivyo haya yote ni Juma Lokole, na alifanya hivyo kwa namna ambavyo amehisi kabisa kwamba ni kitu ambacho ni sahihi kwa wakati ule. Alimlazimisha Harmonize kiasi cha kwamba Juma Lokole na Harmonize sio watu ambao ni wa karibu, lakini ukiangalia Hamisa ni mtu ambaye amependezwa na jambo lile.